Kutokana na kuwepo na changamoto nyingi katika kituo cha afya cha Mjimwema, serikali imeomba kutatua changamoto hizo, huku changamoto za wafanyakazi na madawa zikiwa ni kubwa katika kituo hicho. Taarifa hii inasomwa na mimi Newton Endaenda. Wakielezea changamoto hizo ambazo zipo katika kituo hicho, Dr. Benedict Mloya ambaye ni kaimu mganga mkuu wa kituo cha afya cha Mjimwema pamoja na Kenneth Mtega ambaye ni mfamasia wa kituo hicho, wamesema kumekuwa na tuhuma nyingi kuhusiana na utendaji wa kazi katika kituo hicho, lakini changamoto za uchache wa wafanyakazi pamoja na madawa ndio zinasababisha kuonekana kituo hicho hakitoi huduma bora kwa wananchi.
Kituo chetu tuna uhaba sana wa wafanyakazi. Kwa hiyo shida ni uhaba wa wafanyakazi, kwa sababu yaani wafanyakazi ni changamoto kila sehemu katika kituo chetu. Kwa hiyo kwenye department yoyote ile akiondoka, akipata shida huyu mtu mmoja, kwa hiyo hata kazi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo utakuta dukani wako watu wanne ambao wanatakiwa wabadilishane shift zote ngapi? Tatu kwa siku. Na huyu anatoka usiku lazima akapumzike pia, sababu anaweza akalala usiku pia asingepumzika. Kwa hiyo ukishafika kwenye swala pengine mtu mmoja akapata pengine matatizo, aidha anaumwa au kapata pengine ameenda kwenye training fulani au kuna kitu fulani ameenda kufanya ambayo ni ndani ya serikali, hamwezi mkaendelea, kwa sababu hauwezi kusema utatoa sehemu mtu ukamleta hapo sehemu, kwa sababu ukimtoa kule tena na kule tunakuwa nini kisite vile vile. Kwa hiyo shida ya kubwa hapa ninachohesabu ni wafanyakazi.
Tunawabandikia wananchi wajue kwamba kitu gani tulichopokea, kwa sababu hapa kuna magari yanakuja ya MSD. Linaweza kaja lori kubwa likawa limebeba dawa. Sio kila dawa inayoleta za matibabu hapa. Ni shida, ndio hivyo. Sasa kila gari likifika, wakiliona gari kubwa, limekuja dawa gari kubwa leo, kesho wanasema dawa hakuna, wamepeleka madukani mwao. Kwa kweli ni changamoto. Ndio maana wakati mwingine wananchi wengine huwa tukiona kama kamati hawapo, tunawachukua wananchi. Jamani wananchi, mwe mfano. Mnaona bidhaa tunazozipokea, ndio bidhaa tunazozipokea ndio hizi hapa.
Baada ya kupokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi kuhusiana na utendaji wa kazi wa kituo cha afya cha Mjimwema, diwani wa kata ya Mjimwema Sylvester Mwagama kafanya ziara katika kituo hicho ili kuona changamoto ambazo zipo katika kituo hicho, na hapa anaelezea changamoto zinazokutana nazo na ameiomba serikali kutatua changamoto hizo zikiwemo changamoto za wafanyakazi pamoja na madawa.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeipata kwa ajili ya kutembelea kituo cha afya cha Mjimwema. Nilikuwa ni shauku kubwa baada ya kupata malalamiko mbalimbali, lakini pia kuja kuangalia namna gani hospitali na uendeshaji wake jinsi unavyokwenda. Kwa bahati nzuri tumefika hapa, tumetembelea maeneo yote takriban maeneo 6 au 7. Tumetembelea wodi ya wakina mama, duka la dawa, tumetembelea sehemu ya mochwari, tumetembelea sehemu ya taka, tumetembelea chumba cha wodi ya wakina baba pamoja na kina mama, na tumeona changamoto mbalimbali. Jambo la kwanza, kweli hospitali ina changamoto kubwa sana. Pia niombe serikali kuu iangalie kwa namna moja ama nyingine. Changamoto kubwa imekuwa katika hospitali yetu ya Mjimwema ni kwanza hususani masuala ya madawa. Hatuna madawa ambayo yamekuja toka mwezi wa kwanza tarehe 29 ni madawa ya shilingi milioni 3,900,000. Lakini ukiangalia huduma ambayo inatolewa ni zaidi ya watu 2500. Yaani jimbo zima la Songea mjini wanatumia hospitali ya Mjimwema. Kwa hiyo wananchi wanapata huduma ambayo haistahili kulingana na kituo cha afya ambacho jinsi kinavyotoa hizo huduma.
Na baadhi ya wananchi wa kata Mjimwema wakaelezea changamoto ambazo wanakutana nazo katika kituo hicho na wameiomba serikali kuboresha huduma katika kituo hicho ili waweze kupata huduma bora.
Hospitali ya Mjimwema huduma zake ni nzuri kwa wastani, lakini kutokana na hospitali yetu kuwa inahudumia watu wengi kushinda idadi ya dawa na waganga waliopo. Yaani waganga ni wachache na dawa ni ndogo, kwa hiyo inapelekea huduma kuwa shida kwa wananchi mpaka kupelekea malalamiko.
Hospitali kwa kweli ni malalamiko mengi sana, sababu hata tunapokuwa kwenye mkutano hadhara ya wananchi wanalalamikia, lakini baada ya kuwa tumekuja sasa tumeona kumbe changamoto zake, lakini malalamiko ni mengi kuhusu kwa wananchi kwamba huduma zao si rafiki kwa wananchi.
Miundombinu haitoshi. Kwa mfano majengo, mawodi yana upungufu. Wodi la wanaume halipo, wodi la watoto hamna, wodi ya wazazi ya watu wazima inachangia na watoto. Alafu ina maana hapo wodi moja watoto upande mwingine, wana wazazi watu wazima wanawake upande mwingine, na wodi ya wazazi ya wanaume ndo hamna kabisa. Alafu kuhusu dawa, dawa hapa Hiki ni kituo cha afya kinapewa ikama, yani kiwango cha kituo cha afya, hawatoi zaidi, lakini inahudumia mpaka sasa hivi. Pale tumekuta wagonjwa wametoka wapi huko kata zingine za mbali huko.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina RUVUMA TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel RUVUMA TV. Mimi Newton Ndenda na hii ni RUVUMA TV.